إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله ربي وسلامه وبركاته عليهم وعلى آله وصحبه وسلم وعلينا معهم وعلى جميع المسلمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, tukiendelea na mazungumzo yetu kuhusiana na suala la matatizo katika ndoa, leo hii nimeamua kuzungumza maneno ambayo nimejaribu sana kutumiwa jumbe nyingi sana, meseji nyingi, audio nyingi kutoka sehemu tofauti tofauti, watu wakinitaka niyazungumze maneno haya, na mimi nikawa mzito sana kuyazungumza maneno haya kwa sababu ni maneno ambayo yanawafurahisha wengine na kuwakera wengine. Lakini Uislamu hauchagui pale panapokuwa panazungumzwa mambo ambayo yana faida kwetu, kuangalia kwamba ni nani ambaye atakuwa hili linamgusa, nani ambaye hili linamfurahisha au linamkera. Ndugu zangu, mawaidha ni dawa. Lazima tufahamu kwamba mawaidha ni dawa, na hizi dawa ziko za aina tofauti. Kuna mtu hupewa dawa ikawa ni tamu, ikawa yeye aona raha ile dawa, saa zote aitaka, aikumbuka mwenyewe. Lakini kuna dawa ni chungu, ikawa mtu yamkera. Kuna dawa ina ukakasi, kuna dawa ni sindano, kuna dawa ni dripu, kuna dawa ni kulazwa, kuna dawa ni ICU, kuna dawa ni operesheni, ukatwe kabisa ndio wewe upone. Hakuna mtu anayetamani kwamba yeye ende akaingizwe theater apasuliwe, lakini kuna mahali hubidi ni dawa lazima afanye ili apone. Sasa hivyo hivyo ndivyo yalivyo mawaidha. Kuna mawaidha ambayo ukiyasikiliza utafurahi, utayashangilia, lakini kuna mawaidha ambayo yatakugusa, yatakuuma, yatakukera, lakini yote haya huwa ni mawaidha. Sasa ndugu zangu, ni mara mbili tatu nimekuwa nikitumiwa message na audio tofauti tofauti na wanaume na wanawake tofauti tofauti katika hali tofauti tofauti. Ama wanawake ni wale ambao waume zao wameoa zaidi ya mke mmoja, wakawa wanadhalilika katika maisha yale ya ndoa. Wengine wamewekwa mpaka wamezaa, mpaka watoto sasa wamekuwa watu wazima, lakini bado wanawake hawa wamewekwa ni siri, wamewekwa hawaonyeshwi, wamewekwa hawajulikani, wamewekwa wanawapata waume zao kwa nafasi ndogo sana na mfano wa hayo. Lakini pia kuna wanaume ambao wameoa halafu wake zao wakalijua hili. Baada ya kulijua wake zao jambo hili, ikawa ni fujo katika nyumba, ni kizaazaa katika nyumba, ni vurugu, furaha yote imeondoka, talaka zadaiwa, vita, watu wamekuwa balaa. Sasa wote hawa kwa nyakati tofauti wamekuwa wakinitumia message, shekhe bwana, hebu zungumza jambo hili, hebu waeleze hawa wake zetu na huyo hawa, hebu waeleze hawa waume zetu, namna hiyo. Nimekuwa nikijaribu sana kukwepa jambo hili, lakini lisilobudi hutendwa. Leo nimeamua kuanza kulizungumza jambo hili kwa kiasi na kadiri ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala atanifikisha. Ndugu zangu katika imani, jambo la kwanza ambalo nataka tulifahamu kwamba kuoa zaidi ya mke mmoja, hii ni amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa wanaume, na wala sio matamanio binafsi kwamba mtu mwenyewe ametamani jambo hili au mtu tu kwa sababu yeye amependa tu afanye hivi au. Hii ni amri kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Hii ni aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala si hadithi ngaa tukajaribu kusema kwamba hadithi hii ni dhaifu, hadithi hii ni ya uongo. Hii ni aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inayozungumzia jambo hili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani ameeleza jambo hili akasema, fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna. Allah akasema, oweni wanawake kutokana na matamanio na mapenzi na matakwa yenu, oweni wanawake wawili ama watatu ama wane. Na kabla hatujachambua aya hii, pamoja na kwamba kila kitu kina sababu zake, aya hii si kwamba imeshushwa tu papa wakaambiwa wanaume waoe. Hapana, kuna asbabu nuzuli ya aya hii. Hapo nyuma kuna maneno ambayo Mwenyezi Mungu ameyatanguliza kuyasema, kisha akaja akalisema neno hili. Kwa hiyo haya tutakuja kuyazungumza kwa wakati mwingine, lakini kabla ya hayo twataka tuangalie ni kwa sababu gani. Hizi sababu tukizifahamu, tukizielewa, huenda pengine itatusaidia sisi au wanawake kufahamu jambo hili. Ni kwa nini wanaume wamepewa nafasi hii na ni kwa nini wanawake wamekataliwa nafasi hii? Hili ndiyo jambo la kwanza ambalo twatakiwa tulifahamu. Ndugu zangu katika imani, wanaume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wanawake wote amewaumba yeye. Wote hawa ni wa viumbe vyake, kama alivyotuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba ameumba katika hii dunia makabila tofauti tofauti, na akaumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wake kwa waume, na akaumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala lugha tofauti tofauti, na akaumba vitu vyote hivi. Muumbaji ni yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini kwa malengo yake ili watu wapate kujuana. Sasa ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndo aliwaumba wanawake, yeye ndo aliwaumba wanaume, manake kila kiumbe aliyemuumba anamjua na nafasi yake na uwezo wake na kila jambo lake. Kwa nini Allah Subhanahu wa Ta'ala amemuumba simba na chui na paka, wakawa hawa amewajalia kula nyama, kisha akamuumba mbuzi na ng'ombe na swala na twiga na pundamilia, hawa kula nyasi? Haya ni maumbile yake mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hapangiwi wala haingiliwi. Huwezi hata siku moja wewe ukasema kwamba kwa nini huyu ndovu, huyu tembo, kwa nini huyu hali nyama, kwa nini huyu paka, huyu hali nyasi? Huwezi kuvipanga vitu hivi. Haya ni mipango yake Allah Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe aliyoipanga, na anazo sababu ambazo katika kila jambo aliloliweka ameliwekea sababu, na ukizifuata na kuzisoma utazijua hizi sababu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio aliyowaumba wanaume, kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala akawatia matamanio hawa wanaume makubwa sana juu ya wanawake, akawafanya madhaifu juu ya kuwapenda wanawake, akawafanya madhaifu juu ya kuzuia kuwa na subra katika nyoyo zao kuhusiana na tendo hili. Katika moja ya dalili ya jambo hili, ukisoma katika Suratul Maida aya ya 27 mpaka ya 29, utakikuta kisa cha watoto wa Nabii Adam ambaye ni Habil na Kabil. Hawa walikuwa ni ndugu, ni watoto wa Nabii Adam, na hawa walizaliwa wakiwa na dada zao. Mmoja alikuwa ni mkubwa, mmoja alikuwa ni mdogo, mmoja alikuwa ni mnyonge, mmoja alikuwa na nguvu, mmoja alikuwa ni mweupe, mmoja alikuwa ni mweusi, mmoja alikuwa na dada mzuri, mwingine alikuwa na dada si mzuri. Watu hawa iliwapelekea katika historia ndefu ya kisa hiki kiasi kwamba mpaka ilifikia mmoja akamuua ndugu yake, kwa sababu yalianzia kwamba huyu ilikuwa ni makosa mtu kumuoa dadake. Unayezaliwa wewe wazaliwa na dadako, lakini kwa wakati ule wewe dadako ataolewa na yule aliyezaliwa katika kizazi kingine, na yule utamuoa wewe. Lakini kwa kuwa huyu dadake alikuwa ni mzuri na dada wa mwenzake hakuwa mzuri, ikawa yeye hamtaki yule, ataka huyu wake. Wakaambiwa kwamba wasifanye hivyo.
Lakini historia ile ni ndefu, mpaka wakatakiwa watoe sadaka, mpaka ikenda yule mtoaji sadaka mmoja akatoa sadaka nzuri iliyopendeza mbele ya Mwenyezi Mungu, mwingine akatoa tofauti, moja ikakubaliwa, moja yani, ili mradi jambo lile lilipelekea mpaka hawa kuuana, mmoja akamuua mwenzake. Ndio mauaji ya kwanza yaliyofanyika katika ardhi hii, yalisababishwa na wanaume kugombea wanawake. Sasa basi, ni lazima tuwe twajua vitu hivi kwamba maumbile ya mwanamume juu ya matamanio ni mabaya sana. Ukitizama historia ya wanaume utakuta katika kesi nyingi sana utakazozikuta kwenye mahakama, utakazozikuta mitaani, utakazozikuta barabarani, utaona kwamba wanaume wanashikwa na kupelekwa mahakamani au kupigwa au whatever, kwa sababu wamewaingilia watoto wadogo, kwa sababu wamewaingilia hayawani. Shashikwa watu na kuku, shashikwa wanaume na mbuzi, weshashikwa watu na ng'ombe, weshashikwa watu na bata, weshashikwa watu. Majuzi tu hapa mimi nimeona, nilikuwa na mwenzangu tukionyeshana, ilikuwa ni kwenye WhatsApp imetumwa au Facebook if I'm not mistake. Bwana mmoja amemuingilia mtoto wa miezi 3 akampasua pasua. Iko kesi moja ilikuwepo mahali fulani, bwana mmoja amemuingilia binti wa miaka 6 mpaka akamfanya humo ndani tumbo zake zikageuka, ikawa yule mtoto choo chatoka kwa mdomoni, ikabidi atobolewe katika tumbo ili kumfanya choo kitoke katika njia hizo. Lakini hebu tuangalie ni kesi ngapi za wanawake ambao wameshika watoto wadogo, wanawake wameshika wazee, wanawake wameshika hivi, ni ngapi? Ndio kuna bwana mmoja ana maneno yake alisema hivi kwamba kwa nini wanaume wanaweza kuwaingilia wanawake wenda wazimu? Utawakuta wanawake ambao ni wenda wazimu wako barabarani wanazurura, hawa hutiwa mimba na wanaume wenye akili zao timamu. Lakini si sana, sio sana kuwakuta wanaume ambao akili zao si nzuri, ukakuta wanawake wanawashawishi wale kuingiliana nao. Si sana kutokea kesi hizi. Ni kwa sababu mwanamume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuumba katika nguvu kubwa ya matamanio, na hii inathibitishwa na aya ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesemaje? Zuina linnasi hubbu shahawati minan nisaa. Akaendelea huko kwenye aya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema zimetiwa nyoyo za watu kupenda, matamanio makubwa ya kwanza ni kuwapenda wanawake. Sasa jambo hili lazima lifahamike, haswa kwa kina dada, kwa kina mama, lazima wayafahamu haya kwamba wanaume wameumbwa hivyo. Wakifahamu hivyo, kisha huko mbele tutaweza kuendelea na mazungumzo ili wawe watatufahamu twasema nini. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa utangulizi huu niliotanguliza, Mwenyezi Mungu ajalie mazungumzo haya yawe yataingia katika vichwa vya watu, yatafanya kazi kwao na kwa mimi mzungumzaji. Allah atuongoze, atuepushe na kila shari za dunia na bala. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wassalamu alal mursalin, walhamdulillah, wassalamu alaikum.